Urwo n'urubyaro.
Amekujibu ni kizazi ambaye cha wana wa Israeli.
Igihugu urwo n'urubyaro rw'abana b'Abisirayeli.
Maana na Mungu ni kizazi cha Israeli.
Byumvikana ko Imana nayo nyene ari urubyaro rwa Isirayeli.
Kwa maana hapo kwa Mathayo kiini chini anasema Mungu ni baba wa Adamu, maana na Mungu ni kizazi cha Israeli.
Byumvikana ko n'Imana ngaho ari umwana wa
Pale katika Mathayo kiini mpaka chini anasema Mungu ni baba wa Adamu, ama Adamu ni mwana wa Mungu, maana na Mungu ni kizazi cha Israeli.
Byumvikana ko ngaho muri Bibiliya babonetse hepfo havuga ko Imana ari we yabyaye.
Kwa nilikuwa nataka kule nione kama mwalimu Pedaya nimemwangalia kule, lakini simuone ama yuko wapi.
Kiretse yuko Pedaya ntamuona hariya asomera ibitabo, sinzi arihe.
Mtu yeyote akimuona huko kando kando, amuguse kidogo, amkumbushe kule wanakutaka.
Umubona wese amubwire tugenda hariya baragukeneye.
Insha Allah, alhamdulillah. Naona mwalimu Pedaya naye anapanda.
Turabona ko Pedaya yamaze gushika ku bitabo.
Huyu ni kompyuta yetu, hata kama ukimwambia soma Mathayo, hata kama afungui, yeye anasoma tu.
Uwo ni kompyuta wacu, umubwiye ati soma muri Bibiliya aca asoma ntakirirwa araraba mu gitabo.
Na kule kanisani naangalia watu wanatuangalia, naomba nao waje hapa karibu, wasonga hapa karibu.
Ndabona abantu bari hariya ku rusengero baturaba, nabo nyine turabaha ikaze baze.
Sisi hapa tunakula maandiko, hatuli chakula.
Twebwe ngaha turya inyandiko ntiturya indya.
Tuko na wachungaji tunakula uwino peke yake.
Turi kumwe n'abungere benshi cyane hano.
Wakati huu namwalika mwalimu wa pande wa Kristo aje aulize swali lake.
Muri uno mwanya ndaha ikaze umukristo cyangwa umupasitori aze abaze ikibazo ciwe.
Aha, karibu. Haya, haya.
Nashukuru Mungu kupata nafasi hii kwa sababu ya kuuliza swali. Swali langu ndio hii. Baba, nisomee Mathayo. Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21 inasema tena, nitasoma katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa wanadamu.
Aha.
Na mtu anasema, sikilizeni Waislamu, Mathayo 1:21.
Aha.
Naye atazaa mwana.
Aha.
Nawe utamwita jina lake Yesu.
Aha.
Maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Tulia. Jina wanatuambia jina la Yesu, naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake nani? Yesu. Maana ya jina la Yesu Mwokozi, yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa miaka mingi Waislamu walitufundisha hivi, Yesu ndiyo Isa, Kiarabu ni Isa, sivyo? Sasa Mkiswahili ndio Yesu. Sasa katika kugundua gundua, tukaenda tukitizama katika Qur'ani ya Kiarabu na iko na tafsiri yake pembeni ya Kiswahili, tunaona Mkiarabu anaandika Isa, Mkiswahili Isa. Tukitizama Qur'ani ya Kiganda wanaandika Isa, Mkiarabu, Mkiganda wanaandika hivyo hivyo hilo jina Isa, Mkiingereza hivyo hivyo, Mkifaransa hivyo hivyo. Sasa sisi vikatuchanganya, tukapata tunagundua kama kumbe Isa sio Yesu. Sasa sisi maana ya Yesu tunajua maana yake ni nani? Mwokozi. Sasa swali langu ni hili, watupe maana ya jina la Isa kwa mujibu wa andiko. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngoja kidogo.
Sawa.
Mwalimu, sauti, sina sauti.
Aha.
Sina sauti. Kwamba nimesahau majina.
Jina lako.
Jina langu ni Ahmadi Rajabu Filipo.
Oh.
Kwa hiyo ndo swali langu hili, wanipe maana ya jina la nani? La Isa. Yesu tumeshajua maana yake Mwokozi. Sasa jina la Isa maana yake nini? Watupe na andiko. Karibu. Ndani ya Qur'ani, baba, ndio vizuri. Maana Isa iko Qur'ani, haimo Biblia.
Halo. Walimu, mmeshasikia jina la swali la ndugu wetu, anataka jina ya Isa maana yake ni nini?
Lakini nimeshangaa mno kabisa.
Nitampa Sheikh Shaban.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nafurahi sana na Wakristo wa Burundi. Yaani mimi nafikiri hawa watu wana elimu kumbe hamna kitu. Na bahati nzuri mwenyekiti, unajua wagonjwa wangu wawili wako pale, mimi ndo tabibu wao. Wala usimpe mtu mwingine kama zingi, usimpatie, unipatie mwenyewe. Huyu Filipo na yule mgonjwa mwingine yule. Na watakaga sana. Pedaya!
Naam.
Kwanza kachafua mazingira. Tunaweka sawa mazingira. 1:21 kitabu cha Mathayo.
Injili kama alivyoiandika Mathayo mtakatifu.
Safi.
1:21 inasema, Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Inasemaje? Subiri kwanza. Hapa katoa andiko inasema ya kwamba yeye ataitwa Yesu, maana yake yaani yeye maana yake atakaye. Atakaye ni sifa ya yule mtoto, sio maana ya jina. There is no single Bible in the world that declares the meaning of the word Jesus is this. Hamna. Usidanganye watu wewe Kristo wewe. Hamna Biblia hiyo. Hii inasema huyu kijana atakayezaliwa na Mariamu, yeye ndiye atakaye waokoa. Hii ni kazi ya yule mtoto. Hii mbona ina shida kwa Waislamu? Lakini tunataka maana ya Yesu Mwokozi mmetoa wapi? Wacheni uongo. Nenda 23 hapo hapo.
23 inasema,
Na kuongezea dozi nyingine hiyo.
Tazama, bikira atachukua mimba.
Sasa huyu ni angalia wewe, bikira wa kwanza anazaa mtoto atakayekuwa mwokozi. Asikia bikira ya pili, maana yake anafanya kazi gani? Twende.
Naye atazaa mwana.
Sikia, bikira huyu atazaa mwana,
nao watamwita jina lake Immanuel.
Sikia, huyu mtoto ataitwa jina lake Imanueli. Sikiza maana yake. Maana yake
yani Mungu pamoja nasi.
Sasa hii Imanueli ndio imetafsiriwa na Biblia, na Imanueli maana yake imetafsiriwa Mungu pamoja nasi. Hamna andiko hata moja Yesu kashawahi kuitwa wewe Imanueli, hilo hamna. Kama unalo utatoka kwenye uwanja huo. Lakini kama Yesu kazi yake kuwaokoa watu, Waislamu hatuna shida. 3:45 Qur'an.
Qur'ani 3:45 kitabu kitukufu.
Tafuta Pedaya.
Inasema 3:45.
Inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, ewe Mariamu.
Sawa.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake.
Na kukwambia
zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Safi.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Sawa.
Mwenye heshima katika dunia na akhera.
Subiri, Qur'ani nasema Isa kwenye Qur'ani jina lake ni Masihi Isa bin Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera. Wenu nyinyi yeye ndiye atakayeokoa watu wake. Wetu sisi ana heshima duniani na akhera. Alafu isitoshe, kubalini tu, kama mtamkubali huyu mwenye heshima duniani na akhera, itabidi mkubali Waislamu. Na kwenda katika part B. Part B, neno Isa, neno la Kiarabu, hata wazungu wanaita Jesus. Jesus, J-E-S-U-S, Jesus. Kiusomi ukitoa J Ukitoa herufi J, the first letter J, ukiondoa inabaki E S U S. Isome wewe Mkristo, inasomeka vipi? Kasome wewe. Hii hapa kuna kulalamika. Kisha akaja akasema kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo, Yesu anaitwa Imanueli. Imanueli sio shida. Maana ya Imanueli ni lugha ya Kiebrania, maana yake Mungu pamoja nasi. Nabii Muhammad unasemaje? Pia na wewe ni Imanueli. Qur'ani 9:40. Pedawa twende vitu mwanangu.
Baba, 9:40 Qur'ani inasema,
Sikizeni mapito kwa Kayanza nyie, mpeleke kwenu Kayanza. Fanya haraka haraka.
Inasema kama hamtamnusuru Mtume Muhammad basi Mwenyezi Mungu alimnusuru walipomtoa wale waliokufuru, alipokuwa mmoja tu na mwenzio wa pili wake peke yao.
Inasema sallallahu alaihi wasallam, Safi.
Walipokuwa wote wawili katika pango, Mtume Muhammad alipomwambia swahibu wake,
sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abubakar, alimwambia nini?
Usihuzunike, kwa yakini Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi.
Usihuzunike, asante, Ya vitu hivyo Emmanuel. Nyie tumuulize Musa 26:61 Qur'ani. Musa, je, wewe pia Musa Imanueli? Yaani maana Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Isa neno la Kiarabu, na neno Isa hamna andiko hata moja Mungu kalifasiri maana ya Isa ndio hamna, wala hakuna andiko maana ya Yesu. Biblia mzima, the meaning of the word Jesus. Mfano Wafaransa wamwiti Yesu, Wafaransa wanamuita Jesi. Ukienda kwa wazungu wanasema Jesus, ukienda kwa Wachinese wanasema Hu Shin Ha. Wewe nini wewe? Huyu wa wapi huyu? Huyu vipi? Sasa wao ukileta maana ya Yesu itabidi tuambie, kwa sababu unaposema Jesus in English language is not a name at all, because J stands for the Jews, E is an empire of the Jewish empire, S salvation to the Jewish empire, U is a union of togetherness by the Jewish empire, S services by this man only to the Jewish. Unaelewa sana kwambia nini hapa? Dini kaletewa na wazungu, hata wewe inamwambia kitu gani? Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Mwenyekiti, soma andiko Pedaya
26:61 inasema, Na yalipoonana majeshi mawili haya, watu wa Nabii Musa wanakimbia na Firauni na watu wake wanawafuatia.
niambie mwanangu. asante, Sawa.
Watu wa Musa walisema, Hakika tutakamatwa.
Walisemaje? Watu wa Musa mwambia Musa, bwana tutakamatwa Musa leo, sikiza kivumbi, twende.
Musa akasema, La, hatukamatwi.
Akasemaje? Sisi leo hatukamatwi.
Kwa yakini Mola wangu pamoja nami.
yu Emmanuel. Unasikia vitu wewe? Kila mtume aliyekuja duniani alikuja kuwaletea watu wamjue Mungu. Ndio maana ukisoma ya kwamba 3:16 kitabu cha Timotheo inasema Mungu alidhihirishwa katika mwili. Naika peni dakika zangu zijazo. Apande kidume aseme jina Yesu maana yake hii kuandikwa. Kuna habari hapa huko pakawa. Salamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani mwalimu amejibu vyema, pia akasema hakuna maana ya neno Isa, tena hakuna maana ya neno Yesu. Muulizaji anasema nini?
Hajafarijika.
Huyu kijana anajifanya anajua Kiswahili sana, lakini nashukuru amejibu. Amesema hivi, maana ya Isa mtapata wapi? Hakuna. Alishajibu, hana. Lakini maana ya Yesu alikataa, lakini alisoma kwa Biblia. Kuna maneno maana ataitwa jina Yesu, maana rudilia andiko 1:21.
1:21 kitabu cha Mathayo. Naye akamzaa mwana, Nawe utamwita jina lake Yesu.
Maana unasikia sasa? Maana jina Yesu, maana
yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi
zao. Ndio maana nikamwambia hivi, maana ya jina la Yesu ni Mwokozi. Alafu ananiambia sisi sina andiko, si andiko hili liko wazi hivi. Huu vipi? Alafu anataka kujifanya ni Mswahili sana, anataka kutuwekea mambo ya kututisha. Ana neno la kututisha, kwani yeye ana Kiswahili kutuzidi? Wewe vipi? Wewe kama umeanguka, kubali kuanguka. Na kama andiko unaenda kutoa 3:45, sijui unataka kuleta hii Qur'ani, maneno yote umezungumza yako pembeni ya vyenye nimekuuliza, nje ya mada, tena ameanguka wazi. Isa tangu wote watu wote wako hapa. Isa sio Yesu tangu leo. Ikiwa kama tunakubali Isa ni Yesu, ni katika habari ya kujadiliana, lakini neno Isa yeye mwenyewe amekosa maana yake. Isa sio Yesu, ni mpango wa shetani amgeuze jina la Mwokozi amwite jina lingine lingine. Ndio maana hata kule na Nikotebu tulisema hivi kwamba shetani alifanya ujanja kutaka kugeuza hili jina, kwa sababu anajua ni jina la ukombozi, akataka aligeuze awape watu maana nyingine yenyewe sio kwa yeye, ageuze jina. Maana Biblia inasema hivi, kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Dakika 3.
Ndio maana kitabu hakimkiri nani?
Halo.
Yesu.
Halo.
Wakamgeuza jina lingine.
Halo. Halo.
Tena Emanueli, Emanueli
Halo. Halo. Dakika 3 zimekwisha.
Maana Mungu pamoja
Dakika 3 zimekwisha. Mwalimu, ngoja kidogo. Kwanza mimi hapa ni mwenyekiti. Sisi kwetu Uganda hatujui Kiswahili. Sasa huyu akikwambia maana umekula, maana yake wewe ni chakula, ndiyo maana yake. Sasa mwalimu ule hajaridhika, insha Allah mfundishe.
Mwalimu, salamu alaykum mwenyekiti.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Naweza kumuomba huyu?
Naam.
Unaweza kumuomba huyu?
Muombe.
Eh bwana, nakuomba ndugu yangu pale juu. Takbir!
Allahu Akbar.
Amani ya Mungu pamoja nawe.
Amani yao pia.
Amin. Bwana Ahmad.
Naam.
Hivi kwa mfano, uone pengine kweli mimi sijui Kiswahili. Ile kama kweli Kiswahili kanipiga tena.
Mimi nimesema hivi, unajifanya unajua Kiswahili kuzidi watu wote.
Kidogo. Ndio nasema. Wewe pengine mimi Kiswahili kinanipiga chenga. Kiswahili kinanisumbua. Hivi kwa mfano,
Hakinisumbui mimi.
Kwa mfano Bwana Ahmad.
Kwa mfano
nikisema nyie watu wote mkae hapa leo mpaka saa 12. Sawa eh? Wote mkae mpaka saa 12. Kwa maana rais atakuja kuhubiria watu saa 1. Hivi Bwana Ahmad, ninamaanisha kwamba tafsiri ya jina rais ndiyo maana ndio au mkutano.
Mfano umeleta na maandiko tofauti
kidogo, Nataka leo nifunze
tofauti kabisa. Sababu hapa watu wako wanakusikiliza tena wana akili timamu. Usijifanye una akili kushinda watu wote hapa bwana.
Sijasema mimi na akili.
Sio matusi, sijakutukana. Nitaka kumwambia hivi, kama tunazungumza, hakikisha kwamba kuna watu wanakusikiliza tena wana akili timamu.
Bwana
Sasa wewe usitafute kupiga chenga na kuleta mifano isiyo.
Ahmad, Unajua kama Bwana Yesu alifundisha kwa mifano, si ni kweli?
Naam. Ndiyo.
Sasa leo umewatangazia hawa watu, mimi najifanya najua Kiswahili sana kuliko watu wote. Mimi sikusema, isipokuwa wewe ndio umelisema. Sasa mimi nataka leo unielimishe wewe Mrundi, unifundishe mimi Mkenya Kiswahili leo. Ni hivi, nyinyi watu wote mliokuwa hapa mutakaa mpaka saa 12, kwa maana rais anakuja kuhubiria watu hapa saa 1. Ninamaanisha nini ninaposema mfano huo?
Hiyo ndio maana nimekwambia hivi, ukisema hivyo maana unawaambia watu wangoje rais, lakini ukitaja jina la rais alafu unasema maana ya lile jina, maana hapo ni kitu kingine.
Asubiri sasa. Ngoja kidogo.
Sasa wewe mfano umeleta kabisa huko pembeni.
Haya mfano Subiri sasa. Nielimishe Kiswahili kwa sababu sijataja jina. Rais wa Burundi anaitwa nani?
Peter Nkurunziza.
Bwana Peter Nkurunziza. Watu wote mliokuwa hapa mukae mpaka saa 12, kwa maana leo rais wa Jamhuri ya Watu wa Burundi Bwana Peter Nkurunziza, kwa maana yeye atakuja kuhubiria hapa saa 1. Namaanisha
Hiyo haina maana na andiko, haikutani na andiko.
Pedaya, Ngoja subiri hapo hapo.
Hata ujanja bwana.
Pedaya, mpe maiki 1:21 kifupi sasa.
1:21 Mathayo inasema,
Yaani wamesema Kiswahili, utaona leo.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Sawa. Mpe maiki. Bwana Amani.
Naam.
Na kila niko liko sawa. Atazaa mwana naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Bwana, watu wote mliokuwa hapa msiondoke mpaka saa 12, kwa maana rais wa Burundi Bwana Peter Nkurunziza, kwa maana yeye atakuja kuhubiria watu saa 1. Sawa sio sawa? Sasa sio mimi peke yangu nifundisha Kiswahili, wafundishe hao kidogo, sio mimi peke yangu nifundisha Kiswahili. Sasa waelimishe na hao watu wote wanapata Kiswahili cha leo jamani.
Sasa wewe unapoleta mfano, leta mfano uko sawa na maandiko. Mimi nimeleta maandiko nikatafsiri maandiko.
Watu wangapi?
Mfano wako, tulia, tulia, nisikilize. Maana wewe umesema nimekusikiliza. Mimi nimeleta andiko nikakwambia jinsi wamemwita jina, alafu anasema maana. Ndio maana nikwambia jina la Yesu, maana yake nini? Mwokozi. Sasa tulia, tulia. Sasa wewe usiniletee mifano ya kusema rais atakuja, sijui rais atakuja.
Kidogo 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 kidogo, ndugu wangu kidogo, mwalimu kidogo hapa hapo, wacha mimi niulize swali, nyinyi wawili mnisaidie. Mtu akiseme anasema utamuita jina yake Yesu, inamaanisha kuokoa. Hapo inamaanisha nini?
Hapo inabadilisha nini? Si ndio maana hii imeandikwa hivyo? Wewe unauliza swali jingine. Si ndio?
Sikia kidogo, sikia. Akisema utamuita jina yake Yesu, inamaanisha, sikia kwanza, shika maiki asikie vizuri. Kamata maiki msomaji, mimi nataka huyu asikie, mimi nataka asikie. Ule akisema utamuita jina yake Yesu, inamaanisha Mwokozi. Hapo maana yake ni nini?
Nianze mimi. Nikianza mimi, ile itakuwa ni nini ama tafsiri ya lile jina?
Sasa
Sema kidogo, hata kama andiko ingesema yeye atazaa mtoto jina lake atamwita Yesu, maana yake ni Mwokozi. Basi moja kwa moja jina hili lingekuwa maana yake ni Mwokozi. Kweli sio kweli Warundi? Lakini andiko linasema yeye atazaa mtoto atamwita jina lake Yesu, maana yeye, sikia lugha hiyo, it is he kwa Kiingereza. Unajua Kiingereza wewe? Hebu mpe mic. Mpe mic huyu.
That man who was wearing the yellow, he knows English.
Nani anajua Kiingereza pale?
That one who is wearing the yellow, that one.
Anajua Kiingereza?
He knows English.
Hebu mpatie mic. Mr. Ahmad, unajua Kiingereza brother? Ongea mic, soma mic.
Aha.
Unajua Kiingereza?
Najua sijui Kiingereza, najua Kifaransa.
Hebu sema kwa Kifaransa hayo maneno.
Yaani umekuja kunisomesha Kifaransa.
Wewe umesema unajua Kifaransa.
Najua Kifaransa. Wewe Kifaransa hujui.
Kidogo.
Hujui.
Bwana Amadi.
Sasa wewe sikiliza. Mimi tunazungumza leo.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Wewe Kifaransa hujui.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nataka nikuambie Kifaransa wakati hujui.
Bwana Ahmad, Bwana Ahmad. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tumechukua muda mrefu kwa hiyo swali. Kwanza watusomie pale Biblia ya Kifaransa. Ngoja, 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 ngoja. Msomaji, msomaji, shika hiyo maiki. Nataka usikilize.
Hapo ni wako. Amani. Tupatie Biblia ya Kifaransa.
Nishamuua.
Soma ya Kifaransa.
Haya. L'évangile selon Saint Matthieu, chapitre 1, verset 21. Voilà. La Bible nous dit, alors qu'il avait formé ce dessein, voici que l'ange du Seigneur lui apparut en songe et lui dit: Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre chez toi Marie, ta femme, car ce qui a été engendré en elle vient de l'Esprit Saint, et elle enfantera un fils, et tu l'appelleras du nom de Jésus, car c'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés.
Takbir!
Car, pourquoi?
Wewe
Car sio maana, car ni uko mnanaso ya car, comment au pourquoi, préposition ya
Wewe Pedaya!
No.
Mimi inasemekana bwana akasema mimi sijui Kifaransa. Sasa leo nataka bwana Amadi atafsiri neno kaa. Mpe maiki.
Takbir!
Patie maiki huyo.
Unasikia sasa?
Ngoja, takone français.
Kifaransa hiki.
Mr. Ahmad. Tu connais français? Ah, tafsiri car maana yake nini?
Aha.
Nimekuua.
Hiyo swali tukoma hapo.
Elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Maana nini sasa? Anasema sasa maana yake
Ngoja kidogo taratibu. Bwana Ahmadi. Ahmadi.
C'est lui.
Ngoja kidogo taratibu.
Yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Pedaya.
Baba.
Soma Pedaya.
Maana Kiswahili nakwambia maana.
Ahmadi. Ahmadi.
Hapo sasa.
Ahmadi. Apeana maiki brother. Mpe maiki msomaji. Ahmadi. Mimi nashukuru sana kwa sababu hawa Warundi wanajua Kifaransa sana. Umeelewa vizuri? Pedaya.
Baba.
Soma tena kifupi nimalize kazi.
Inasema
Maana mimi nasikia kusoma Kifaransa nikae zangu chini, maana maiki nisipewe.
wakati alipokuwa akifikiri fikiri hayo.
Soma Kifrench bwana. Raha ndani ya roho.
Inasema L'évangile selon Saint Matthieu chapitre 1 verset 20. Alors qu'il avait formé ce dessein, voici que l'ange du Seigneur lui apparut en songe et lui dit: Joseph, Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre chez toi Marie ta femme, car ce qui a été engendré en elle vient de l'Esprit Saint. Elle enfantera un fils, et tu l'appelleras du nom de Jésus, car c'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés.
Wewe Kifaransa Ngoja kidogo taratibu. Yaani hiyo Bwana Pedaya inaposema kaa kwa Kifaransa inamaanisha nini?
Naam.
Kwa sababu.
Ni kama sababu vile.
Kwa sababu.
Ndiye atakayeokoa.
Sio jina ama tafsiri ya ile jina.
Ingelikuwa tafsiri ya jina kwa Kifaransa wangeandika hivi: qui signifie, qui signifie, lakini hawajaandika hiyo.
Inasema isignifie.
Qui signifie.
Mwambie huyo mwenyekiti nishamaliza. Kwa hiyo hamna tafsiri hiyo wala hamna Mkristo anaishi ni propaganda za kanisa kwenye Uislamu hatustaki haya mambo.
Mwaziri, samahani.
Salamu alaikum.
Nakumbuka
Mwenyekiti, mwana wako
Swali ya karatasi kama watu wako kule tunaangaliana hivi. Sasa enda kule nikupe nafasi uulize swali lako. Sisi tukimaliza kuuliza uweza kukupa nafasi, usijali inshallah. Kwa hivyo mwenye anaenda kuuliza swali sawa, si mwingine atakuwa Sheikh Shaban. Tena mmegeuza leo majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu naomba Waislamu na Wakristo sikilizeni swali langu. 1:21 Mathayo.
Mathayo 1:21 inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Naam, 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 Swali langu sasa, aliyemtuma huyu mtoto aokoe watu na dhambi zao nani?
Mazinge, sikia juu ya swali yako. Wewe huna habari ya manabii, unabii hujui. Wewe unataka vitu unalikamata kichwa kichwa. Msomee aya hiyo tena, hiyo hiyo
Sura ya kwanza verse ya 20.
Anza 20 kwanza.
20 nasema,
Usikiliza, pana kugeuza maandiko kwa busara. Tii neno la Mungu.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana
Sikia, ni malaika wa Bwana toka mbinguni, sio akili za wanadamu.
Akisema Yusufu mwana wa Daudi
Akisema nini malaika? Anamwambia Yusufu mwana wa Daudi, sikia neno kutoka kwa Mungu.
Usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Simama, nionyeshe kama mimba ya Muhammad mimba ilikuwa ya Roho Mtakatifu. Nionyeshe mimba ya Roho Mtakatifu kama wewe unajua. Wewe unakuja unasema sema maneno si yajua bwana. Malaika anasema, anamwambia Yusufu, wewe unapinga nini, unageuza nini? Elimu gani unayo? Na sasa anamwambia hivi, mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unajua uwezo wa Roho Mtakatifu? Uwezo ni Mungu mzima. Maliza somo hilo.
21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Na atazaa mwana, Huyo ni malaika ndiye anasema, bado Jesus hajakuja ulimwenguni. Unaona malaika Malaika ngana na tabiri, bado Jesus hajatoka mbinguni kwa uwezo wa kufanya kazi.
Watu wake.
Wewe vipi? Elimu gani unayo? Ataokoa watu. Huyu atakayekuja ni malaika anasema, sio Muhammad, sio Waislamu. Wewe ulikutana na Yesu wapi? Muhammad akakutana naye wapi? Maliza somo hilo. Hapana kusema sema vitu bwana. Tia elimu chini. Maliza somo hilo, nasema nini?
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake, watu wa Yesu na dhambi zao.
Teremka tena.
Haya yote yamekuwa ili timie neno la Bwana.
Sikia sasa. Neno hili litaka kutimia neno lililosema na Bwana. Juu Jesus alikuwa mbinguni na yuko mbinguni, na tena huko mbinguni ndio kwenye alikuja akageuka mwanadamu akavaa kwa uwezo wa Mtakatifu. Sikia maandiko ya chini anasema nini?
Hawajajua Bwana ni nani.
Msomee Bwana asikie.
Ndio neno la Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema,
Sikia manabii nao wanasema nini?
Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, na watamwita jina lake Emmanuel, yaani yaani Mungu pamoja nasi.
Sikia habari za manabii. Sikia maana nini? Soma Qur'an.
Unasema nini bwana? Unasema nini? Hapa pana mitume, watu wenye elimu wamekomaa vipi?
Qur'ani
Analeta mfano eti wa president, achana na president hapa tuko politiki. Hapa tuko maneno ya Mungu. Wapi president anaandikwa kwa Qur'ani hapa? Hapa kuna mifano.
Pima Kenya, hapana hapa Burundi. Qur'ani inasema nini? 3:3-1 inasema nini?
Qur'ani 3:1 inasema,
Usikie Qur'ani yako kama inakudanganya. Sikia Biblia inasema.
3 mstari wa kwanza Alif Lam Mim.
Inasema nini? Soma pili.
Mwenyezi Mungu,
Sikia Mwenyezi Mungu wa mbingu.
hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye.
Mwenye uhai wa milele na mwendeshaji wa mambo yote.
Maliza.
Amekuteremshia kitabu kwa haki.
Sikia kitabu kinachoteremka. Hicho chako ni feki.
Kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake.
Kinachosadikisha Kabla yake Muhammadi.
Na aliteremsha Taurati,
aliteremsha Torati Na Injili.
na Injili.
Korani iko wapi wewe? Korani iko wapi? Na hii ni Korani kinafanya nini? Inamjibia. Sasa tunataka kuona Korani iko wapi? Kwa sababu Injili na Torati ndio inafafanua habari za Yesu Kristo zote. Na ndio maana unasoma 44 43 45 inasema Yesu mlimgeuza Isa, mnamgeuza Isa, lakini akingali Jesus ule ule mwenye heshima mbinguni na duniani. Wanageuza nini vipi wewe? Usome 45 3:45.
45 inasema hii Qur'ani 3:45.
Wewe unataka kugeuza
Kumbukeni waliposema malaika, Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu akupa habari njema.
anasema nini? Usikie kama ni ya Muhammad hii
ya kumzaa mtoto bila ya mme,
akazaa mtoto bila ya mume. Na huyo mtoto kwa Biblia yetu inasema kwamba amezaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni mwanaume. Unaona jamaa?
Bali kwa kutamkwa neno.
Maanake Mungu alitamka neno. Maanake malaika alileta neno na Yesu kwa Qur'ani ni neno. Sasa geuza tusikie. Anasema nini?
Kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake.
Kwake Mungu alitamka neno ya kumwambia namna gani?
na kumwambia, Zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
zaa, Sikia kuingilia, unajua Kiswahili wewe.
Jina lake ni Masihi.
Jina lake Masihi Jesus au Mungu au Mwokozi. Maliza bwana. Dakika moja bwana.
Kabla hujaongeza dakika moja ambayo naomba hii amesoma Qur'ani asiongeze.
Mwenyekiti, wewe usitoe mada kwa sababu
ngoja kidogo, sikia. Nataka usome andiko usiongeze.
Mwenyekiti, mimi kama niko nafundisha wewe siko na kujibu kuniuliza swali.
Hapana,
mwenyewe ananiuliza swali ni Mazinge.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kwa sababu wewe unakuwa polisi mwingine polisi.
Kama mimi ni polisi. Sitaki mwenye anayongeza.
Simama kama komanda.
Sijaongeza neno mwenyekiti, narudia aya vile vile.
Utasoma, atasoma yeye. Maliza hizo dakika, amenipa dakika moja.
Ninarudia nani?
Rudia, sikia, uje ugeuze.
Bali kwa kutamkwa neno tu.
Mungu alitamka neno. Qur'an ndio inasema, iko Biblia tena.
Litokalo kwake. Na kumwambia, zaa,
ya kumwambia akamwambia zaa,
ukazaa pasina kuingiliwa.
Hapo manake hiyo ni ndoto.
Jina lake ni Masihi.
Jina lake Masihi Isa Alizaliwa na Mariamu kweli.
Masihi. Isa mwana wa Mariamu.
Endelea.
Mwenye heshima duniani, mwenye heshima katika dunia Na ahera.
mwenye heshima duniani, na wapi? Nionyeshe kwenye Muhammad yuko mwenye heshima duniani na mbinguni wewe. Na ndio maana maandiko ya Qur'ani yenye mlipapiza papiza na Biblia inawashinda. Na kama una swali lingine njoo upambaze na swali lako ugeuze, baadaye tupambane. Asante mwenyekiti.
Haya. Mefanya vibaya na yule amerudiamo amesoma vizuri tena pale alikuwa amesoma sijui ni Isa Mwokozi. Hapana, hapana, hapana. Kama Sheikh Mazinga ameridhika, ulikuwa na dakika 3 za kuuliza ukafanyisha dakika 1, sasa 3 na zile basi. Insha Allah nataka naomba uchunge wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua anachonifurahisha leo kijana, yani ndio anafafanua. Sikilizeni, anasema hivi. Sauti imepungua. Yes. Anasema hivi, huyu Yesu ni mtoto. Pointi ya kwanza kwamba Yesu tulikuwa tunajua sisi ni Mungu, leo pata anasema mtoto Yesu. Halafu lingine akasema huyu Yesu ni neno. Yaani Mungu alitamka neno akafanyika Yesu. Tunakubaliana na wewe kwamba Yesu ni neno la Mungu, kwa hiyo kuna Mungu na Yesu. La tatu, tena ya 3:45
Baba Qur'ani 3:45 inasema, Kumbukeni waliposema malaika kumwambia Mariamu, ewe Mariamu, ewe Mariamu, ewe Mariamu,
inasemaje? Naam, naam, Sawa.
Tunakupa habari njema.
Na
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
sawa. Na sawa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Unaona, akaitoa akasema huyu ndiyo Yesu. Mwenzie alikataa. Sasa swali langu linakuja hivi, aya hii ya 3:45 uliyoitoa, huyu aliozaliwa akaitwa Masihi, huyo ndiyo Yesu au mwingine? Panda.
Kama utaki wewe ndio usimamie. Unaona Mazinge, usifanye unisimamie kama yule alisimamia hapa. Ngoja nikaragange kadogo. Wewe umesoma hii Korani ni yako sio yako? Uko Muislamu uko Muislamu?
Mwenyekiti, hebu subiri,
Sikia Biblia yangu. Mwenyekiti ni baba yako, kaa hapa nikuponde.
mwenyekiti, hebu sikiliza na kuhakikishia, sikiliza nikukwambia, nikisimama hapa ukisema tuhojiane, najua fursa utakuwa hupati, na kuomba kabisa tena usithubutu wala kwenye mawazo yako, mawazo hayo ondoa.
Anaanza tetemeka. Naam. Weka hapo, mbona tetemeka?
Hebu subiri nikae.
Si niko na jibu.
Kwanza nakuuliza nikae.
Unaona mwanaume akaanza tetemeka na maneno mengi ni yake.
Hebu subiri kwanza nakuuliza.
Umenipa dakika mimi nifundishe.
Subiri, subiri, subiri.
Utarudia swali?
Swali nimekuuliza hivi, mwenzio wa kwanza alikataa Isa siyo Yesu.
Uliza.
Wewe umekuja umetoa 3:45 ukasema huyu Yesu, huyu Isa ndiyo kazaliwa kwa neno. Swali na kuuliza, aya hiyo kwamba ulioitoa 3:45 kwamba huyu amezaliwa kwa neno ndiyo Yesu?
Mimi nataka kukujibu kidogo. Kaa pale. Kinachozaliwa kwa mwanadamu ni mtoto au sio mtoto?
Very good. Aya najibu, kinachozaliwa kwa binadamu ni mtoto.
Kama Mungu ametoa uwezo wake akatia katika mimba ya mwanamke, kutazaliwa ng'ombe, mbuzi.
Naam, mtoto.
Sasa
Sasa
na ndio maana wanasema hivi, mtoto atakayezaliwa utamwita jina lake nani?
Yesu,
Watamwita jina lake nani?
Yesu, Emmanuel, Mungu pamoja na.
Emmanuel. Emmanuel maana yake Yesu ni nani?
Sasa Yesu, hebu subiri sasa,
Yesu ni nani? Yesu ni nani? Nijibu Mazinge, Yesu ni nani?
hebu taratibu, ngoja kwanza, subiri ndugu yangu, unajua wewe, yani tumeenda vizuri.
Ngoja nirudie, ngoja nirudie. Hapo. Nijibu kwanza.
Subiri, umesema anayezaliwa na binadamu anakuwa nani?
Mimi nakwambia hivi, chochote kinachotoka katika tumbo ya mwanamke ni mtoto, sio ng'ombe.
Basi sawa.
Sawa?
Kwa hiyo anayetoka kwenye tumbo la mwanamke anakuwa binadamu, anakuwa Mungu.
Wewe unijibu.
Jibu kwanza, hebu jibu kwanza swali.
Jibu. Nisikilize kwanza.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri.
Mazinge, mimi nakwambia leo nakubana.
Nasema hivi mwenyekiti, naomba subiri, subiri. Tumekubaliana kwamba, subiri, tumekubaliana hivi, anayezaliwa na mwanamke anakuwa mtoto. Sasa swali langu la kuuliza, anayezaliwa na mwanamke wa kibinadamu anakuwa binadamu au anakuwa Mungu?
Sasa ukata wenyewe. Mwenye anayezaliwa ni mtoto.
Anakuwa nani?
Mtoto.
Anakuwa nani?
Mtoto.
Anakuwa nani?
Mtoto.
Takbir!
Muangalie sasa. Na ndio maana msomee tena Mathayo. Msomee.
Hebu subiri kwanza.
Ngoja ni mimi natoa jibu.
Hebu subiri kwanza, subiri.
Hapana, mimi natoa jibu.
Hebu subiri.
Msomee Mathayo jamaa.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba unilinde mwenyekiti.
Mwenyekiti huyu amenipa dakika nijibu.
Hebu subiri pasta.
Utaokoka leo.
Subiri kwanza.
Hautoki hapa bila kuokoka wewe.
Subiri kwanza pasta. Waislamu takbir. Pasta, nataka nikuulize pasta. Pasta nisikilize. Pasta. Waislamu naomba tutulie. Mbuzi akizaa yule mtoto anakuwa ni mtoto wa nani?
Wambuzi.
Wa mbuzi.
Okay.
Safi kabisa. Binadamu akizaa yule mtoto anakuwa wa nani?
Watoto wako wawili, pako mtoto wa unabii huyu Jesus na watoto wengine kama wewe kama mimi.
Very good.
Kwa hivyo
Sasa subiri, subiri.
Hizi ni akili za
Hebu subiri kwanza. Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Wa unabii.
Subiri. Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Mtoto wa unabii.
Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mariamu, Kwa unabii.
Wa Mariamu, Sawa, alizaliwa na nani?
Na unabii.
Sawa. Kwa hiyo Yesu ndio aliyomzaa Mariamu ndio aliyomzaa nani?
Baba yake ni nani sasa?
Jibu wewe.
Nakuuliza baba yake ni nani?
Jibu wewe, jibu wewe.
Sasa mimi nakukogoya hapo.
Nasema hivi.
Wewe kama unapiga ni mtoto na tunaona tunaona ni Mariamu.
Kidogo, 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 kidogo,
Tuambie baba yake sasa kama unamjua.
Kidogo, kidogo, kidogo.
Ona wanamsaidia, ona wanamsaidia. Kongolani ita na
Mchungaji, mchungaji, kidogo, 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 kidogo. Naona vitu naenda vyema.
Kiti.
Naam.
Unajua kuna kitu kimoja. Ungekuwa taratibu unaniuliza na jibu ingekuwa vizuri. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Ameuliza Yesu baba yake nani? 1:45. Mpe maiki huyo. Mpe maiki huyo. Kataa Biblia leo.
1:45.
Kataa Biblia leo mchungaji leo. Leo ukikaa na mimi dakika 10 na kudhalilisha. 1:45 hapo.
Inasema 1:45 Yohana.
Sikia.
Filipo akamwona Nathanaeli.
Naam.
Akamwambia, Tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii.
Naam. Sawa.
Yesu mwana wa Yusufu.
Mpe maiki. Subiri sasa, subiri. Andiko hilo, subiri. Andiko hilo
swali. Usikalie maswali juu ya maswali mengine. Pumua, patia mwingine.
Unasemaje?
Sema kama kompyuta.
Unasemaje? Hapa acha oga.
Useme upumzike unipe wakati.
Acha oga. Acha oga. Acha oga.
Wewe sema dakika zako tatu. Unipe tatu.
Haya namaliza sasa.
Okay.
Okay, namaliza. Namaliza. Nasema dakika 3 nakupa 3.
Okay.
Okay.
Zungumza na kati.
Sawa. 7:7 Mathayo. Alafu naongea mimi. Wewe hapa leo utoki.
Mathayo 7:7 inasema.
Inasemaje?
Ombeni nanyi mtapewa.
Sawa.
Tafuteni nanyi mtaona.
Sawa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Naam.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Sawa.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Endelea.
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Sawa.
Basi ikiwa nyinyi mlio waovu, mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, Je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Naam, sawa. Naam Haya, mpe sasa pastor. Chukua maiki.
Umemaliza?
Subiri sasa, sikiliza swali langu sasa.
Swali ni ile ile.
Ndio lile lile.
Lile lile.
Swali langu lile lile.
Wewe unataka kukangara machapati vitu vingine.
Subiri. Swali langu ni lile lile. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiyo atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Hiyo ni Torati na Injili.
Sawa kabisa. Swali langu sasa nikauliza, huyu anayesema Yesu anakuja kuokoa watu na dhambi zao, nikauliza Yesu katumwa na nani mpaka waokoe watu? Jamaa, si ndio swali nilouliza?
Haleluya.
Haya sasa tujibu. Sasa nataka ujibu.
Umenipa dakika?
Subiri kwanza. Sasa narudisha kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, sikiliza na ujibu swali. Yesu katumwa na nani?
Tuma kwangu.
Na natupa kwako.
Mwenyekiti anasikiliza.
Haya mwenyekiti, wewe ulipokuja hapa ukasema malaika wametoka mbinguni kuleta taarifa kwamba huyu Yesu atawaokoa watu wake. Sasa swali langu dogo, huyu malaika katoka kwa nani kuleta taarifa kwa Yusufu?
Hata kwanza nikuoneshe Ufunuo kwanza, mpe Ufunuo. Msomee Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Wewe ujue kitu. 22:16.
22:16 inasema, mimi Yesu, mimi Yesu Nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Yesu. Sasa ni msikiti.
Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi.
Nilikuwa namuonesha mwenyewe anatumaga wa malaika, mwenyewe na wa malaika. Huo wewe vipi?
Yes. Ndio mwenye malaika hao.
Msomee sasa Kutoka.
Tuone kama Yesu kweli ni mtu. Eske Mungu ni mtu?
Tuone kama Yesu ni mtu kama wewe wako, hana mguu hana mkono afanana mtu, lakini anamwambia Muhammad sema.
Kutoka 15:3 inasema Bwana ni mtu wa vita.
Mwenyewe hana mdomo hana mguu. Anasema nini? Mungu wetu wa mbingu ni mtu wa vita. Kama hilo ndio jina lake Bwana.
Bwana ndilo jina lake.
Kama wako hafanani na mbuzi, hafanani na wewe, lakini Mungu kaumba. Mwenyekiti hata kunikoroga.
Kidogo kidogo, usijali, usijali.
Ngoja kunimaliza hoja langu. Mimi sipendage hivyo mwenyekiti. Mimi sitakaji hivyo.
Sikia, sikia kidogo.
Sitaki usimamishe Muhammad.
Kwanza nisikilize kidogo.
Mimi hivyo nitabikatanisha mwambia hata wenyewe wako chini.
Mwenyekiti, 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 mwenyekiti.
Hii ni ukorofi.
Sikiliza mwenyekiti, kwa sababu hebu subiri pasta na kutetea, subiri kidogo.
Wewe mimi niko nafundisha, niko
Huyu pasta anawafundisha watu kwamba Mungu wetu hafanani na kitu. Si sawa pasta, eh?
Hana mke hana bibi.
Kwamba Mungu wao kafanana na wao, kwamba pasta ana sehemu ya mbele na Mungu wao anayo.
Ngoja nijibu dakika zangu sijamaliza.
Haya, maliza, usiingilie kwanza, mwache huyu leo naye huyu, wewe subiri tu.
No jamaa. Mwenyekiti aniache.
Haya, kwache, malizia dakika zako zilizobaki.
Asinisemeshe, asinisemeshe.
Haya, maliza dakika zako.
Na ndio maana wewe vitu vyote sivijua katika Kutoka neno letu. Endelea.
Kutoka 15:3 Bwana ni mtu wa vita.
Mungu wetu wa mbingu ni mtu wa vita.
Bwana ndilo jina lake.
Sawa. Unaona kitu cha kwanza. Na ndio maana alisema acha tuumbe mtu kwa mfano wetu. Nionyeshe Qur'an kwenye nasema mimi ala tunaenda kuumba na Abubakari pamoja na mtu kwa mfano wetu. Wewe vipi? Na ndio maana katika Mathayo, na tukirudia pale, twende kwanza Yohana
Yohana 13:13 inasema, maandiko ya Yohana 13:13 inasema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana,
inasema nini? Unisikiliza vizuri hapo unapatikana. Nyinyi mnaniita mwalimu na Bwana.
mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Yeye alisema ndio jinsi alivyo, ni mwalimu tena na Bwana. Yeye ni mwalimu tena ni Bwana. Wewe unajua Torati, wewe unajua Injili iko wapi kwa Korani yako? Pa. Acha mambo. Yohana
14:6
6:14, soma kwanza hapo.
14:6, 7 hadi 8.
Angalia huku Mazinge, hata kwa tafuta msaada huko.
Maandiko yanasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Maandiko yanasema nini? Yesu akawaambia, kwanza yeye anajiita njia ya kwenda wapi?
Mtu haji kwa Baba ya kwenda mbinguni Baba.
Ya kwenda wapi? Yeye ndiye njia ya kwenda mbinguni, kwa sababu ni Mungu ana mbingu. Kwa sababu
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
mtu hawezi enda kwa Baba, anakuja kwa Jesus. Wewe vipi?
Kama mungalinijua mimi,
Ingawa wewe kama unamjua wewe, kama mimi namjua wewe, una heri.
mungalimjua na Baba.
Ungemjua na Baba kwa sababu unamjua Yesu.
Tangu sasa munamjua tena mumemwona.
Aha. Sasa mwanadamu mnamuona huyu, mnamjua Baba. Akasema nini?
Filipo akauliza, akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Filipo akamuuliza, wewe ulikuwepo? Akamwambia nini? Aha. Anamwambia tuoneshe Baba, yatosha. Wewe ulikuwa ushazaliwa wewe. Hata
Yesu akamwambia, mimi
Yesu akamwambia mimi.
nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue?
Aha. Sasa Filipo, tumetembea na wewe mpaka hivi nataka kwenda mbinguni, usinijue wewe?
Wewe usinijue Filipo?
Kwa sababu gani?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona mimi amemwona Baba. Vipi wewe?
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Vipi wewe unajua wewe? Wewe unamjua Yesu wewe ulimwonea wapi? Muhammad kamwonea wapi? Mtu mwenye alizaliwa 570 kamwona wapi? Yohana 6:63.
Yohana 6:63.
Hapana kucheza na madokta hapa. Biblia unaivamia wewe. Unaijua Biblia?
Yohana 6:63 inasema, Roho ndiyo itiayo uzima,
Inasema nini? 6:60. Roho ndio Jesus. Roho ndio inatia uzima. Una uzima wewe, una roho.
mwili haufai kitu, haifai kitu.
Nini? Huu mwili wako haufai kitu wala wewe wa kwangu wewe.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno hayo anayoyasema yeye, roho kwanza ni uzima wako. Kwa Mungu anakasema hivi kwa Qur'ani wako. Ukileta aya kasema hivi, Mungu anasema hivi, mimi maneno yasema ni roho, mimi nageuka shehe.
Na ndio maana unaona jamaa anafika hapa, walimu wote wanamnyoosha, hasikii. Tanzania hausikii. Unataka uende wapi? Hapa Burundi nasema hivi, unioneshe wewe kwa Qur'ani yako hii 45.
Hawana baba.
345. Msoma hiyo 45, hana masikio.
3:45 kwenye Qur'an baba.
Kwanza acha hiyo. This 81 Qur'ani.
10:81 Quran.
Acha nimfundishe huyo asiyomjua Yesu huyo. Mnamuita Isa, mnageuza heshima yake, mnamuita Isa na Biblia zetu mnamuita Jesus. Hapana msaada hapa.
10:81 Quran.
Maelezo.
Maelezo nasema 10:81.
Aha, 81.
Imebainishwa katika aya nyingi namna Nabii Musa alivyobatilisha uchawi wao huo.
Aha. Unaona Musa alikuwa anabadilisha uchawi huo wa Farao, maliza.
Kila mtume hupewa miujiza kwa yale waliobobea nayo watu wa zama zake.
Aha. Aha.
Katika zama za Nabii Musa alishika nguvu sana mambo ya uchawi Muislamu.
Sikia Nabii Musa. Unaona Waisraeli kazi yao mambo ya Farao Muislamu. Maliza.
Basi muujiza wa Nabii Musa ulikuwa kubadilisha kila uchawi wanaofanya, kuupindua chini juu.
Ujira wa Nabii Musa, na tuko hapa kubadilisha kila uchawi. Ngoja pole pole. Tuko hapa kubadilisha uchawi wa mafundisho ya shetani.
Zama za Nabii Daudi zilikuwa zama ambazo chuma kinaanza kutumiwa kwa nguvu
Daudi, sikia, Daudi ni Muislamu. Kufanya nini? Kama unatembea kugari wewe, imetengenezwa na Daudi Mwisraeli.
kwa kufanya silaha.
Kwa kufanya nini? Kama una bunduki wala bomu, imetengenezwa, elimu imetoka kwa Daudi, sio Abubakar.
Mwenyezi Mungu akamdhalilishia chuma akafanya silaha kwa namna atakayo.
Aha.
Zama za Nabii Isa,
Sikia sasa. Rudia.
zama za Nabii Isa huyo waliobadilisha
Unaita Yesu wewe, unaita Isa wewe. Kama hata tukamate Yesu. Nabii Isa, aha.
ulikithiri udaktari,
Nini? Yesu ni daktari kwa Qur'ani yako wewe unapiga nini wewe? Umekujaje wewe?
akapewa muujiza wa kuponesha magonjwa wasioweza kuyaponesha,
Akawa mtu wa kuponya. Maanake magonjwa yenyewe poneka wewe baadaye.
na akapewa muujiza wa kufufua kilichokufa bila na kupiga na kukipa roho, bali na kukipa roho kilichokuwa hakina roho.
Aha. Bila. Aha. Aha. Kila mwana mwenyewe alizaliwa anafufua mtu aliyeoza, anampatia mwili, anampa na roho, anaanza tembea. Wewe sio Mungu wewe, vipi?
Si Mungu huyo?
Wewe vipi wewe? Sasa kwa hiyo Mazinge, mimi siende mbali na kuachia dakika zako. Wewe unataka kusema vya mtoto. Qur'ani inasema mtoto mwenye heshima mbinguni na duniani. Wewe na Qur'ani, wewe Qur'ani 45 hiyo inaendelea. Wewe na Qur'ani nani mwenye elimu? Wewe na Muhammad nani mwenye elimu? Mhadhara anaweza sema Waislamu, Yesu ni mwenye heshima mbinguni na duniani. Wewe unakuja unasema hapa, hey, mtoto aliyezaliwa ni wa mbuzi ni wa ng'ombe. Ule ni wa unabii tangu Qur'ani hata kwa Biblia. Mungu akubariki sana.
Mnajua kwa nini nimemwachia? Kwanza mwacheni, mwacheni. Akitaka akae hapo akae. Mwacheni tu, mwacheni tu, mwacheni tu. Kwanza huyu lazima apate zawadi. Zawadi 56 Yeremia.
Yeremia 56 inasema,
Unachokifanya hapa kwenye muadhara, soma hiyo.
Yeremia 56
Inasemaje? Fanya haraka.
Aya inasema,
Inasemaje?
watu wangu, watu wangu, watu wangu. 56 inasema, watu wangu, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Naam. Naam. Yaani Mungu aliyeumba mbingu anawasikitikia watu wake wa Kristo. Anasema watu wangu, watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea. Maliza hiyo.
wachungaji wao wamewapoteza.
Wamefanyeje? Takbir!
Allahu akbar.
Nyinyi msikilizeni tu huyo. Anakupelekeni motoni huyo. Huyo anakupeleka. Mungu anasema wachungaji, usiinue mikono hapa, hakuna traffic. Wachungaji wamewapoteza. Huyu kijana akanifurahisha, akasema Yesu ni Mungu na Wakristo mnatakiwa muamini hivyo. 2:21 Luka.
Fanya haraka.
Luka 2:21 katika kitabu cha Biblia inasema, Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri.
Inasemaje? Rudia tena.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Naam, Haya, Wakristo, Mungu wenu ametairiwa na huyu pasta katairiwa. Kwa hiyo Mungu wenu Yesu na pasta ngoma draw.
Amekula wembe.
Kama wewe una govi, basi Yesu atakuwa zaidi. Kama wewe umetairiwa, wewe na Yesu ngoma draw, hakuna kusikitika hapa. Akasema eti Yesu anasema ukimwona Mungu umeniona mimi. 14:1 Yohana.
Yohana 14:1 inasema,
Inasemaje?
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu,
Mnamwamini Mungu, Takbir.
niaminini na mimi. Allahu Akbar.
Kwa hiyo kuna Mungu na Yesu. Sasa Wakristo mliokuwa nje, mje mtufahamishe hapa. Huyu anatetea Yesu ni Mungu. Alipokufa siku tatu akaenda kaburini kafa, dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Alafu nyinyi Wakristo, huyu pasta nawaambieni hivi kwamba Mungu wenu katangulia kufa, nyinyi viumbe bado mna survive. Huyo Mungu feki, Mungu hafai, huyo Mungu hana mpango. Tunakuuliza Yesu, Yesu, kuna mtu hapa kakaa anasema wewe ni Mungu, unasemaje? Yesu anasema uongo. 12:28, nataka niteremke. Una lolote?
Marko Mtakatifu 12:28 inasema, Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Inasemaje? Naam, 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 Yesu anajua hao wamejibu vema. Endelea.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Akamuuliza, Wanafunzi wanamuuliza Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu akasema,
Yesu anamjibu aliyeuliza, vipi?
Ya kwanza ndiyo hii, Sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu,
Ipi? Yani mimi na wewe, Bwana Mungu wetu,
Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja.
Haya, wewe kumpa Yesu hivi jamani, Yesu alikula samaki, Yesu alikula mkate. Anayekula anakwenda chooni. Kama niye mnaye Mungu anayekwenda chooni nyinyi. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Tunamuuliza Yesu, nafunga kazi mara ya mwisho, na wewe hapa usije usilete ujanja. 20:17 Yohana. Wewe Mkongo, wewe una lolote. 20:17. Soma hiyo.
Yohana 20:17 inasema, Yesu akajibu akasema,
Inasemaje? Wewe ngoja. 27:45.
27:45 Mathayo.
Wewe unadanganya Wakristo wanakupigia makofi hapo. Soma hiyo.
Inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Naam, Sawa.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake mbinguni akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha Mungu wangu?
Anasema nini? Naam, maana yake Takbir.
Panda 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 kule.
Takbir!
Allahu Akbar.
Yuko yenye anataka kuwa Muislamu.
Mbega ari ukeneye kuba Umuyisilamu?
Muislamu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Na mwingine huyu, na mwingine. Takbir!
Allahu Akbar. Mwangalie pande hii, mwangalie pande hii.
Ni murabino, ni murabino, ni murabino.
Hindukira.
Yuko ambaye mwenye ameona haki anasema hapana, hii gari siniwache hapa Burundi, wacha niende nayo.
Nimba hari uwabonye ukuri akavuga ati uno musi no modoka ntisiga, reka ngende nayo, ingo wibere umuyisilamu.
Ambaye amebaki toka haraka, toka haraka.
Uwusigaye agerageza nyaruke.
Huyu.
Mpe nafasi apite, mpe nafasi apite, gari simuwache.
Mumuhe inzira ashobore kunyaruka kugira imodoka ntimusige. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir! Allahu akbar.
Huyo mpe nafasi apite, mumpe nafasi apite aje asilimu.
Mumuhe umwanya arengane kugira aze kwibera umwisilamu.
Takbir!
Allahu akbar.
Muwape nafasi, muwape nafasi waje wasilimu, muwawache wapite pole pole.
Abayisilamu.
Muwache nafasi, muwape nafasi waje waingie Uislamu.
Mubahe umwanya baze bibera abayisilamu.
Lakini wakina mama wanaleta vitandio, wa bwana hawalete kofia ama nini?
Abafasoni bazana imijitaniro, abagabo ko mutazana inkofero.
Hii mulete kofia.
Muzana inkofero.
Kama bado wanakuja,
Na mwingine wanakuja.
Baraza.
Ngoja kidogo, kama bado wanakuja,
mu gihe bakiriko baza,
Waislamu munyoshe mkono nione.
Abayisilamu dushira amaboko hejuru.
Ambaye ni Muislamu ambaye yuko hapa anyoshe mkono nimuone.
Umuyisilamu ari ngaha ashira ukuboko hejuru.
Takbir.
Allahu akbar.
Hao wamekuja kuingia dini ya Uislamu.
Abo baje kwinjira mu idini ry'Ubuislamu.
Takbir.
Allahu akbar.
Muharakishe, muharakishe, muje, muje, muje nyinyi yote muje muingie Uislamu.
Munyarutse, munyarutse, mwebwe mwese muze mwibera abayisilamu.
Wa Allah.
Takbir! Allahu akbar.
Idha jaa nasrullahi wal fath
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
fasabbih
bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Alhamdulillah. Takbir.
Allahu akbar.
Sasa
na mwingine anakuja, na mwingine
yuko wapi?
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Takbir!
Allahu akbar.
Hapana.
Nyamba hari uwundi akeneye kuba umuyisilamu turamuha ikaze. Uyu ni umwanya w'abantu kuba abayisilamu.
Sasa
kuri ubwo,
lakini kinaonekana ni Waislamu wa zamani hao. Kinaonekana hao ni Waislamu wa zamani.
Bibonekana ko aba ari abayisilamu ba kera.
Kwa maana mbona wameng'aa na wanafanana wenye wa zamani
kubera ko babonekana ko baberewe cyane umengo n'abayisilamu ba kera.
Kila Muislamu ambaye yuko hapa
nimba kandi hari umuyisilamu ari ngaha
amefuraha kwa kuwa hao wamekuja kuingia Uislamu,
yanezerewe yuko babaje kwinjira Uislamu, ashire ukuboko hejuru.
aweke mkono nimuone, Takbir!
Allahu akbar.
Chenye nataka saa hii
mwingine anakuja.
Icyo nshaka muri uno
Takbir! Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Takbir!
Allahu akbar.
Haji Bakadia, Haji Bakadia. Na kuomba kwanza ngoja kidogo.
Takbir!
Allahu akbar.
Aya.
Takbir!
Aya.
Takbir!
Allahu akbar. Shabani sijifanyi uoni, Shabani sijifanyi uoni.
Takbir!
Allahu akbar.
Waislamu raha si raha. Raha si raha. Ababona ko ari raha dushire amaboko hejuru.
Takbir! La ilaha illa Allah.
Muhammad Rasulullah.
La ilaha illa Allah.
Muhammad Rasulullah.
Takbir!
Allahu Akbar. La hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Hao ni Waislamu wamekuja kuingia Uislamu kabisa.
Takbir! Takbir! Mazinge usijifanye uoni Mazinge.
Takbir!
Allahu
Allahu Akbar. Sasa
Kuri ubwo
hao ni Waislamu wapya
abo n'abayisilamu bashasha
wamekuja kuingia dini ya Uislamu. Na mwingine na
baje kwinjira mu idini y'Ubuyisilamu.
chenye naomba saa hii,
Icyo nsabye muri uno mwanya,
kwa maana mbona kila mtu ana furaha,
kubera ko ndabona abantu bose baranezerewe,
isipokuwa wachungaji ndio wamekamata mkono, nasema hao wametuacha kabisa.
kiretse yuko aba bapasitori nibo bifashe ku itama, umengo babuze umuntu.
Takbir. Naomba tufanye kitu kimoja,
Ndasaba tugire ikintu kimwe,
kwa maana hao ni Waislamu sasa wa ndugu wetu,
kubera ko aba n'abayisilamu kandi ni bene wacu,
lazima tuwafurahishe, tuwape zawadi.
ni ngombwa tubanezereze, tubahe agashimwe.
Naye anasema tuwape zawadi.
Ninde avuze ko twobaha agashimwe?
Naomba nyinyi yote kwa dakika 2 peke yake,
Ndasaba mwese mu minota 2 yonyene,
kila mtu alete pesa yake, aweke hapo chini chini, hapo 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 chini hapo.
ndasaba umuntu uwo ari wese azana amahera make yashire hajya hasi.
Ambayo yote ambaye amefuraha kwa kuwa au amesilimu aweke chini hapa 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 hapa.
Uwanezerewe kubera aba babaye abayisilamu azane ngaha, ashire ngaha.
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Yenye hajafurahi usikuje,
Wewe utaranezerwa ntuze,
yenye hajafurahi usije,
utanezerewe ntuze,
lakini yenye amefurahi kuja,
ariko uwanezerewe aze.
yenye hajafurahi usije kabisa.
Wewe utaranezerwa ntuze,
Mwenye amefurahi kuja,
wewe wanezerewe ingo,
yenye hajafurahi usije, baki huko huko.
Utanezerewe ntuze, gumiye nyene.
Lakini kila Muislamu lazima aje aonyeshe mapenzi.
Ariko zina mwisilamu ni ngombwa yerekana urukundo.
Na nataka kila Muislamu aje aonyeshe hapa mapenzi.
Nasaba umwisilamu uwo ari wese aze yerekana urukundo.
Tena ukitoka huko kuja kama unapiga takbir,
Kandi uze wumva aho uri urakubita takbir,
unamtukuza Mwenyezi Mungu,
ushimagiza Uhoraho,
umtukuza Mwenyezi Mungu.
ushimagiza Uhoraho,
Ukuja unasema Allahu Akbar,
uze uravuga Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hii Allahu Akbar.
Imana niyo nkuru, Imana niyo nkuru, Imana niyo nkuru, Imana niyo nkuru, Imana niyo nkuru.
Naomba kila Muislamu lazima asonge hapa
Ndabona umwisilamu, zina mwisilamu uwo ari wese ni ngombwa yegere ngaha
kwa kuonyesha kama amefuraha sana,
kugira ngo yerekane ko yanezerewe cyane,
kwa maana hao wengi kukuja. Kwa hivyo
kubera ko aba benshi kuza ngaha
tena Nabii alisema umoja tu peke yake.
ni ngombwa ze kuvuga ko hari Imana imwe yonyene.
Naomba kila Muislamu
Ndasaba zina mwisilamu
ambaye yuko hapa lazima haje hapa aonyeshe furaha yake,
ari ngaha ni ngombwa aze ngaha yerekane umunezero wiwe, kugira vyerekane ko wanezerewe.
ili tujue kama amefuraha kabisa. Kila Muislamu kuja lazima.
Nimba uri umwisilamu ingo ni itegeko.
Ala takbir, takbir, takbir,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
kwamba tafanya hivi.
Turakora gutya.
Ambaye anaenda kusilimisha hao atakuwa ni Mwalimu Ismail,
Uwanezerewe uwuza kubasilimisha ni
atakuwa Mwalimu Ismail.
Ismaili,
Lakini kabla hajaja,
ariko mu gihe atarashika
namuomba Kisaika aje wakaribishe, alafu Mwalimu Ismaili hapande juu asilimishe.
turasaba Kisaritaze
Lakini wakiwa kama wanasilimu, namtaka Sheikh Bazili, Sheikh Shaban, pia na mimi nitakuwa huko juu insha Allah. Wenye kamera na nyinyi tunataka mkamate vizuri, Sheikh Shabani, Sheikh Mazinge panda huko juu, Sheikh Baruani panda huko juu, na mimi pia tutakuwa huko insha Allah. Kwenda kule kwanza ukaribishe wageni, umuite Mwalimu Ismail hawape naam awasilimishe insha Allah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Chenye mimi nakutaka kwanza ukaribishe wengine wanakuja.
Ndio.
Aha.
Takbir na Wakampala waisikie. Takbir.
Allahu akbar.
Imerudia Kanyaru, Kanyaru Harat. Bado kidogo. Takbir.
Allahu akbar.
Nashukuru wahadhiri ambao wamefanya kazi ya kufafanulia hawa ili wafafanukiwe na ufafanuzi uliofafanuliwa na wafafanuzi waliofafanukiwa kufafanua. Takbir! Kila mtu asikie aya hii. Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, kullu maulud, anayezaliwa yoyote, yuradu ala alfitra, anazaliwa ni Muislamu. Fa abawahu, wazazi wake, yuhawidani, wanamfanya kuwa Myahudi, au nasurani, kuwa Mnaswara, au yumajisani, au kuwa mwenye kuabudu moto. Hey, msomaji, msomaji, Mhubiri 7:29, alafu nikaribishe wengine.
Hidaya. Mhubiri 7:29. Wale wanaosoma na kuandika maandiko ya kitabu cha Biblia.
Ndio.
Inasema.
Ndio.
Mhubiri 7:29. Tazama, hili tu nimeliona.
Ndio.
Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu.
Ndio.
Lakini wanadamu wamebuni mavumbuzi mengi.
Yego. Hiyo aya Mwenyezi Mungu aliumba watu wote ni Waislamu. Kama kuna mtu anayebishi kuanzia kwa wale wote, kila mtu angalie hapo. Mtoto umwana akili munda ya nyina, mtoto akiwa kwenye tumbo la mamake, wallahi anaanza kuswali, anakuwa ni science has been without doubt, science has proved that whosoever was born is born a Muslim. That is English science. Anakuambia kila anayezaliwa anasujudu kwanza kabla hajatoka tumboni. Wallahi anakuwa hivi. Mtoto wana science wanaona mtoto baada ya siku 120 mikono anajikunja hivi, wallahi anaanza kujikunja wallahi hivi mtoto baada ya 70 jours anaanza kujikunja wallahi hivi hivi kama kitu. Pedaya Pedaya.
Takbir! Naam.
Marko 14:33
Marko 14:33.
Inasemaje?
Wale wanaosoma na kuandika inasema, Yesu akaja mpaka bustani itoe Getsemani.
Aha. Ndio.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo.
Ndio. Ndio.
Akatwaa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye.
Ndio.
Akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndio. Ndio.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo.
Ndio.
Akaanguka kifudifudi, akasujudu, akaomba akisema.
Wanaofanya hivyo ni watu gani?
Waislamu.
Ni bande bakora gutyo?
Abaisilamu.
Ni bande bakora gutyo?
Abaisilamu.
Nasema kama kuna mtu yoyote, kama kuna mtu yoyote
Nimba umuntu uwo ari we wese yabonye ukuri,
ambaye ameshaona ukweli afanye haraka akuja hapa kwa haraka aingie dini ya Uislamu.
Aza anyaruka aze ngaha yibere umuyisilamu.
Tunakaribisha yoyote ambaye ameshaona ukweli aingie hapo kutokana na muda.
Turabahaye ikaze uwo ari we wese yabonye ukuri aze abe umuyisilamu.
Na insha Allah kabla muhadhara hujamalizika,
Mu gihe umuhadhara utarahera,
niko na takbir.
Allahu
Allahu Akbar. Takbir!
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, wakati umekwisha.
Munyaruke, munyaruke, munyaruke.
Sawa sawa sawa.
Takbir!
Fanya haraka.
Nyaruka.
Okay. Tubanyonyodde ne bakola ki? Ne banyonyoka. Ebiki? Ebinyonyoko. Ebakola ki? Abaki?
N'abanyonyozi.
Abakola ki?
Abanyonyoka.
Ebiki?
Ebinyonyoko.
Tuvuye kubasobanurira. Umva. Tuvuye kubasobanura ibiki?
Ibisobanuro.
Ibyakoze gute?
Ibyasobanuwe.
N'abaki?
N'abasobanuzi.
Abakoze gute?
Abasobanukiwe.
Ebiki?
Isobanura.
Kifaransa. Wahadhiri tumewafafanulia ili wafafanukiwe na nini?
Na ufafanuzi Uliofafanuliwa.
Uliofanyaje? Na wanani?
Na wafafanuzi.
Waliofanyaje?
Waliofafanuliwa.
Na nini?
Kufafanua.
Kiingereza.
Mmoja hapa kama anatoa shahada. Hiyo muiwache, tailipa hiyo, tailipa hiyo, tailipa hiyo, hiyo muiwache, muiwache tu, muiwache hapa. Tailipa hiyo. Allahu Akbar. Sheikh Mazinge, Sheikh Burwan na sheikh wengineo ambao wako huko, mmoja hapa kama wanatoa shahada inshallah.
Naam, ndugu Waislamu, tunaomba tutulie. Waislamu tunaomba tunyamaze inshallah. Waislamu tungenyamaza tufanye ibada tukufu. Waislamu nyamazeni tufanye ibada tukufu. Mie ni kwamba kabla sijatoza shahada hawa watu ambao leo zaidi ya watu 20 kwa siku ya leo wamekuja kusilimu kwa mara moja kwa pamoja. Kabla sijawatoza shahada, ninamuomba Mwenyezi Mungu Allah aliyetuumba sote asiondoke mmoja wetu hapa akiwa Muislamu hapa kwenye uwanja wa muhadhara huu isipokuwa Mwenyezi Mungu amemsamehe dhambi zake zote.
Allahumma amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunaifanya kazi yako sisi tukitaraji malipo kwako. Tunakuomba kila Muislamu aliyesababisha kwa njia yoyote ile kusilimisha watu hawa, utulipe thawabu za hawa watu na utufufue pamoja siku ya Kiyama na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin.
Amin.
Nyie wote mwese muraza gusubira cyarimwe amajambo mvuga muza muyasubiremwo mu Cyarabu no mu Kirundi, sawa? Vuga mwese hamwe ashahadu
Na Sheikh, naomba wafanye hivi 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 hivi, mkono ya kulia hivi hivi hivi, wafanye hivi.
geruko shahada. Allahu akbar. Haya, Allahu akbar. Ewe Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu.
Allahumma amin.
Ewe Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu. Ewe Mwenyezi Mungu tunafanya kazi yako ya Allah. Hao watu walikuwa wanamuomba Bikira Maria, hao watu walikuwa wanamuomba Yesu. Ewe Mwenyezi Mungu, leo anakuja kuabudu Mungu wa kweli. Tunakuomba utusamee madhambi yetu. Miongoni mwetu wagonjwa waponye magonjwa yao, na maskini miongoni mwetu ondoe maskini wetu. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba usitupe maradhi ya kutuangamiza kwa kazi kubwa hii tunayoifanya. Haya, mze msubiremu mwese charimwe vuga ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Ndemeye n'umushaha wanje, ndavugisha ururimi rwanje yuko nayindi Imana ikwiye gusengwa vy'ukuri atari Imana imwe rudende ariwe Allah, kandi ndemeye yuko Muhammadi ari intumwa yayo, ico kimwe na Yesu ni intumwa y'Imana. Takbir! Hayo ndiyo majambo, hayo ndiyo maneno ambayo mtu akisilimu anakuwa Muislamu. Kuva uno munsi ni gusenga Imana imwe rudende, hapana gusenga Bikira Maria, hapana gusenga Yesu. Manura ukuboko. Sasa nataka niulize haraka haraka, umwe wese azambwire izina giwe, sawa, naho ahora asenga kare, sawa, haraka haraka. Da, ni hatari, tunaanzia hapo.
Mikrofoni.
Haraka haraka, wewe uitwande? Ingo ngwino. Uitwande?
Ndizeye Charles, muri komine Tangara
Uba hehe? Komini Tangara, intara ya Ngozi.
na Ngozi,
Wora usenga hehe?
muri Katolika.
Muri Katolika. Mu mazina meza meza ya Kiislamu tora rimwe. Ari Abubakar, Uthman, Ali, Ismaili, Ibrahimu, Isa.
Isa.
Utora Takbir.
Isa.
Genda hariya watoye Isa ingo. Dada mtoto wa mdogo wangu maskini mdogo. Unasikia Kiswahili? Urumva Kiswahili?
Jina lako nani?
Anita Vumilia.
Vumilia. Unaishi wapi?
Nyakabiga ya tatu.
Nyakabiga ya tatu. Ulikuwa unaenda kanisani wapi?
Waporo.
Kuwaporo. Umebiheba leo?
Eh.
Umekuwa Muislamu?
Eh.
Chagua jina lizuri la Kiislamu. Pako Mariamu, Aisha, Zainabu, Fatuma, Zayana, Sumaya na mengineyo. Chagua limoja unapenda.
Aisha.
Takbir!
Allahu Akbar.
Nenda pale. Njoo njoo mbio mbio dadangu haraka haraka. Nenda. Jina lako nani?
Naitwa Jacqueline.
Jacqueline. Unaishi wapi?
Naishi kule hapo yulu.
Wapi? Mnyakabiga ya kangae?
Kabiga ya kwanza.
Nyakabiga ya kwanza. Ehe, ulikuwa unasali katika kanisa gani?
Adventiste.
Wa Adventiste. Chagua jina moja katika majina ya Kiislamu.
Nachagua Najma.
Najma. Takbir! Amechagua Najma. Uhora witwa nde?
Nitwa Ndayiragije Kosasi.
Uhora usenga hehe?
Mukatolika.
Ku Bakatolika. Babandi bavuga ngo Bikira Maria nyina w'Imana. Tora amazina meza meza ya Kiislamu.
Aisha.
Aisha. Takbir! Dada wanje ngo ngaha witwa nde?
Nizeyimana Mediatrice.
Nijwi rirenga. Witwa?
Mediatrice.
Mediatrice. Uba hehe?
Mwijabe.
Aba mwijabe. Uhora usenga hehe?
Muri Katolika.
Mu Bakatolika. Mu mazina meza meza ya Kiislamu ni iyihe zina utoye? Ariyo Sumaya, Mariam, Zainab. Tora muri ayo atatu.
Mariam.
Mariam. Takbir!
Allahu Akbar.
Shararia. Witwa nde?
Nduwimana Regis.
Uhora usenga hehe?
Mu Katolika.
Uba hehe?
Munyakabiga ya mbere.
Babara?
Kuri witi.
Kuri witi. Aha, izina utoye Ikiislamu witwa nde? Ushaka tukwitende?
Ismail.
Ismail. Takbir! Haya, anachagua Ismail. Mbio mbio ni haraka haraka. La, ni wengi kweli. Utamaliza hawa kweli?
Ushaka kila mtu aseme jina lake haraka haraka.
Umwe wese azatore izina, tumubaza witwa nde, utora irihe zina, sawa? Witwa nde, utora irihe zina, witwa nde?
Aitwa Nikora.
Utora izina irihe?
Abuduli.
Takbir! Witwa nde?
Jamari.
Utora irihe zina?
Nitwa Lama.
Ramadhan. Takbir! Witwa nde?
Mibaro Warna.
Utora irihe zina?
Jafari.
Jafar. Takbir! Witwa nde?
Nyamwongere Fabrice.
Utora irihe zina?
Yusuf.
Yusuf. Wewe witwa nde?
Sanganira.
Utora irihe zina?
Abdul.
Takbir! Aha, witwa nde mtama?
Nditwa Victor.
Victor, utora irihe zina?
Abduli.
Abdul, Abdul Karim cyangwa Abdul Rahman? Kuko Abdul ni Abdul Karim, Abdul Karim. Witwa nde?
Ndayizeye Isaac.
Utora irihe zina?
Asumani.
Asumani. Aha.
Hapa majina baadaye.
Inshallah. Anasema Waislamu tuwakuokoa muda, hao watu tuwape majina baadaye taratibu, harakati za muhadhara ziendelee, au sio Waislamu?
Wende pale
Mimi naendelea nawapa majina taratibu kwa kuwa mshitoa shahada. Alafu sikilizeni kwanza ikintu kimwe ndabasavye. Ikintu kimwe ndabasavye. Bagia n'abakristo, bagia n'abapastori, hariho abakatolika n'abaporoti, muhora musenga hamwe, sawa? Babwire mwe bose bayi ntituzosubira kandi tuba abayisilamu, babwire bayi, gira ku kuboko bayi bayi. Takbir! Haya, inshallah mugende hariya babandike babaye amazina y'Ikiislamu. Egera hariya, egera hariya inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, genda egera hariya, egera hariya. La, Waislamu wengi kweli.
Majina inshallah, wakati nataka tuingie WhatsApp.
Egera hariya, egera hariya.
Waislamu takbir. Umeokoa wakati wawapatia uende pale pembeni kidogo. Haji Makadia pembeni kidogo kutokana na wakati inshallah. Waislamu. Naam.
Tunaendelea na maswali. Kabla hatujaleta watu ya maswali, bahati nzuri leo tunafunga hapa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kabla hii ni matangazo, kabla hatujaleta maswali, hii ni matangazo.
Allahu akbar. Bila shaka tumeona alhamdulillah matunda ya mihadhara, watu wameingia katika dini ya Uislamu kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Kwanza, Jumanne tutakuwa muhadhara pale Markaz. Waislamu kuingia itakuwa 2000, Wakristo bure. Tena Jumamosi pia wanawake mko na darasa lenu pia pale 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 kwa barabara pale ya Kisha. Sawa ya sawa za kawaida, saa 3 itakuwa kama imeshafika.
Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ukweli kabisa.
Cha pili, pale tulikuwa na muhadhara Kotebu.
Tumeona matunda ya wahadhiri zetu mashallah kutoka nchi tofauti.
Sasa
Hapa tuna Mheshimiwa Uthman Habibu Maziki kutoka Tanzania. Kisha hapa tuna Mheshimiwa Abubakar kutoka nchi jirani hapa Kongo.
bahati mbaya muhadhara ya Kotebu nimewaletea CD, najiita CD pale.
Alhamdulillah, naona kama kabisa mashekhe tofauti wapo, alhamdulillah, mashekhe tofauti, lugha tofauti.
Alhamdulillah, Sheikh Mazinga alikuwa anapambana na ule mchungaji.
Hii kabisa ni matunda mazuri.
Bahati mbaya CD ziko 20 tu peke yake,
Tunaomba Waislamu hususan wale matajiri
lakini iko CD part 1 and part 2.
wamkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona watetee vikundi vya kutetea dini ya Uislamu kupitia Qur'an takatifu na mifano kupitia Biblia, kwa sababu lazima hawa watu tuongoze, wameshapotea muda mrefu.
Ya wasemaje? Moja A na B, A na B. Sasa CD mbili, utakuja hapa utaita 3,000 uchukue CD mbili. Hii ni zawadi leo, lakini kesho itakuwa kila CD 3,000 3,000.
Bado tunaendelea na kuulizana maswali na jawabu inshallah.
Insha Allah tamuomba Kisalita asimame pale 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 pale, kila mtu amkute pale CD 20, watu 10 tu, 3,000 3,000, watu 10 tu insha Allah.
Hii ni awamu ya kwanza kabisa. Bila kusahau pia tutakuwa na mjadala mkubwa pale Markaz.
Naam. Kwa hivyo alhamdulillah, tunaelekea kwa maswali ya mwisho.
Kwa hivyo inshallah taala lazima tuendelee na vitu vingine inshallah.
Lakini wenye Kwanza mpe ule kidogo. Swali ilikuwa kule inaulizwa, Ustaz Mazinge ndiye akaenda kuijibu. Swali linatoka pale. Ni John,
Pastor John ndiye aliyeuliza swali.
Aha,
Ustaz Mazinge akajibu.
sasa Sheikh Shabani kujauliza.
Haya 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 haya, Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Takbir Waislamu!
Allahu Akbar.
Sasa tunafunga kazi. Mapasta na wachungaji na maburuda, tusikilizane kwa makini swali la Waislamu. Swali linatoka katika kitabu cha Biblia. Waislamu tunaamini 100% Biblia si maneno ya Mungu. Swali linapatikana katika mada kipi kitabu cha Mungu kati ya Qur'an na Biblia? Pedayo
Naomba bado kusikia.
3:3 Ayubu kidume. Swali linakuja hapo, jipangeni hapo, nani atakwenda kujibu swali hilo?
Ayubu, kitabu cha Ayubu 3:3 inasema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
3:3 3 inasemaje? Ehe, ehe, subiri. Biblia inasema ipotelee mbali siku niliyezaliwa mimi Ayubu, na ile siku uliyosema Mungu ya kwamba mtoto mume amedungishwa mimba. Kama kweli Biblia ni maneno ya Mungu kwa mpango huu, swali, huyu mtoto mwanamume aliyepachikwa mimba anaitwa nani na alikuwa wapi? Salamu alaykum.
Moses. Haya, wanashauriana, wanapeana fikra.
Sawa, tutakujibu kwa elimu kidogo unayo ndugu. Kweli swali hii kweli, jinsi niko na kuona huko mtaalamu, hii swali kustahili wewe. Vipi wewe huko? Si swali ya mtu mzima mwenye hekima na elimu na ujuzi na ufahamu. Wewe vipi? Rudisha ile ile Ayubu 3:3, soma ile ile. Ndio kukujibu pale pale.
Ayubu 3:3. Ayubu anazungumza anasema, siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu.
Anasema nini? Nani anasema?
Ayubu.
Ayubu ndio anasema. Sema, teremka.
Tunaanzia 3. Tuanzie 2. Ayubu akajibu na kusema,
Ayubu akajibu akasema.
wala tuanzie 1 mwalimu.
Oh, basi wana.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake
Baada hayo Ayubu akafunua kinywa chake
na kuilaani siku yake.
akalaani siku ile aliyozaliwa Ayubu.
Ayubu akajibu na kusema,
Ayubu akajibu na kusema,
na ipotelee mbali siku
na ipotelee mbali siku
niliyozaliwa mimi,
niliyozaliwa mimi Ayubu,
na ule usiku uliosema
na ule usiku uliosema
mtoto mume ametungishwa mimba.
mtoto mume amezaliwa.
Ni basi yote hiyo.
Sema ndio. Alafu huyo mtoto mwenye kusema, hii ni maneno Ayubu wakati alipata tabu na shida na magumu, ndio anaanza kulaani yeye siku zake nye alizaliwa. Yeye ya Ayubu ndio kuna laani ile siku kufuatana na mateso na magumu na shida ilimupata, ndio sema afadhali mimi singezaliwa katika dunia hii, teso napata, hii magumu napata, ilaaniwe ile siku yenyewe alisema kama mimi Ayubu nazaliwa. Sasa mwekusema pale ni nani? Ndio swali yako mwekusema hapa ni nani? Ni Ayubu. Huyu ndio jina ule mtoto, ndio jina lake Ayubu. Eko na laani siku ya utoto wake, analaani siku ya utoto wake. Mwekusema ni Ayubu, analaani siku ya utoto wake wakati alipozalika. Unasikia mwe vipi?
Umesikia?
Unasikia? Ngoya shua pande pale, kijana nimtandike nimpomee msumari sasa hii.
Takbir! Mchungaji, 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 asante.
Naam,
Mimi nakushangaa kweli, nilikuwa nafikiri Wakongomani Kiswahili mnajua, kumbe Kiswahili ni kwenu taabani. Andiko linasema ipotelee mbali siku niliyezaliwa mimi, sawa na ule usiku uliosema, sio niliyosema, sawa.
mimi Ayubu. Sawa. Uliosema ni nani?
Nani sasa?
Ah, Mungu.
Takbir! Sasa Mungu akasema, Mungu ndiye aliyesema, si Ayubu, sawa?
Sawa.
Mungu anasema hivi, ilaaniwe ule usiku mpe Pedaya, Pedaya,
Soma hii andiko vizuri.
mpatie maiki Pedaya asome. Soma andiko Pedaya 3:3 inasemaje?
Inasema, na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Sawa. Ehe, mpe Pedaya maiki.
Achukue ile pale ya msomaji.
Chukua maiki hapa, msomaji wako mchungaji.
Kidogo wanatuzi hapa nyuma kweli. Makelele iko mingi sana. Ona.
Mwenyekiti, ungerudisha watu nyuma.
Takbir! Tayari tiba imeshaingia. Wewe unafanya mchezo na Waislamu, mmekwisha.
Sasa
Wachungaji Burundi mmekwisha, hamna bahati.
Waislamu mngerudi nyuma kwa ajili ya Allah inshallah. Waislamu kamba mmeshaikunja, mngerudi nyuma inshallah.
Pedaya, we Pedaya, hawa tafuta sababu pale kisha umana.
Waislamu rudieni nyuma, Waislamu. Naam. Haya, Waislamu wanarudi nyuma kidogo.
We Pedaya, we wewe nimkaushe mate kabla ya adhana huyu.
Baba, haya.
Chukua maiki mchungaji, maiki yako ndio hii.
Mpe maiki.
Pedaya, soma tena andiko inasemaje?
Baba, inasema na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Sawa, kwamba mchungaji, Mungu ndiyo aliyesema mtoto mume ametungishwa nini?
Naam. Wewe usikie kama ni Ayubu yuko nasema.
Rudia tena.
Asikia huyu.
Inasema
Hautanikoroga mimi, hauwezi
Na ipotelee mbali,
Kisa andiko.
kunikoroga.
na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi.
Hey! Mchungaji, andiko linasema mwito huo. Wachungaji mkatafute majibu ya ile andiko. Huyu mtoto wa kiume aliyedungishwa mimba jina lake nani na alikuwa wapi? Biblia si maneno ya Mungu. Haiwezekani Mungu aseme mtoto wa kiume